Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa kutupa uhai mpaka sasa tangu tulipoachana mwaka 2021 kwenye baraza kama hili iliyokuwa baraza la uchaguzi. Tunamshukuru Mungu kwamba baada ya miaka miwili tumeona mafanikio makubwa sana katika jimbo letu. Tunapotathmini kiuchumi limepanda, mapato yamepanda, lakini kiidadi wachungaji wameongezeka na makanisa pia yameongezeka kwa kiasi kikubwa sana katika jimbo letu. Tumekuwa na maeneo ya kimisheni katika jimbo letu ambayo ni wilaya za Misungwi na wilaya ya Kwimba, ambazo hizo ziko nyuma sana, zina makanisa machache, lakini tumefanikiwa kupanda makanisa mengi sana katika miaka hii miwili iliyopita. Na katika baraza hili ambalo linafanyika kila baada ya miaka miwili, kama nilivyosema mwanzoni, lile la mwisho lilikuwa 2021, hili ni 2023 na lingine tutakuja 2025. Tofauti kubwa ambayo tumeiona ni kwamba kwanza mwitikio umekuwa mkubwa, uamsho umekuwa mkubwa, wake za wachungaji wengi wamehudhuria na washirika wengi wamehudhuria. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kanisa letu la TAG limefanya mabadiliko na kuanzisha idara mbili mpya ambayo ni DMS pamoja na ile ya maombi. Tumeona ile DMS ilivyofanya vizuri sana kuongoza baraza hili kwa uimbaji tangu asubuhi mpaka mchana na wakati wa zile ibada maalum za jioni. Na wale watu wa maombi wametusaidia sana. Katika miaka 10 ya mavuno iliyopita tulikuwa tunafunga masaa 12. Lakini katika miaka 15 ya 13 ya moto wa uamsho tumekuwa na mkakati wa kufunga masaa 24. Wametuongoza vizuri sana ile kamati yetu ya maombi kusimamia maombi, na tumeona mwitikio mkubwa sana wa watu, pamoja na kwamba baraza kama hili hatuna mabweni ya kuwalaza kama tunavyofanya kule Dodoma. Hapa watu wanajitegemea na wachache wanalala kwenye madarasa yetu yaliyoko mahali hapa, lakini bado watu wameweza kuamka asubuhi mapema wakaja kwenye maombi ya alfajiri na wanaendelea mpaka jioni. Ni jambo la kutia moyo sana. Lakini pia tunamshukuru Mungu sana kwamba katika tangu tulipoachana mwaka 2021 na tangu mimi binafsi nilipochaguliwa mwaka 2016 tulikuwa na changamoto ya chuo cha kupanda makanisa. Tuliazima majengo mahali fulani tukawa tunakodisha, lakini Mungu ametusaidia katika miaka hii miwili tumenunua eka 11 za kwetu wenyewe na tumeamua pale tutajenga makao yetu makuu eneo la wilaya ya Misungwi. Tumepata eka 11, lakini katika eneo lile pia tumepata bahati ya kuwa na shamba kubwa kama eka 6 la mpunga, na hivyo kutupunguzia gharama za uendeshaji wa chuo, maana tutakuwa na chakula cha kutosha tunapoendesha chuo. Hivyo ada tunategemea itapungua au inawezekana isiwepo kabisa. Na jambo lingine tunachomshukuru Mungu ni kwamba kwenye baraza la mwaka 2021 hatukuwa na kiongozi wa kitaifa ambaye alikuwa pamoja na sisi. Tulikuwa na mwakilishi tu aliyetumwa, lakini kipindi hiki Mungu ametusaidia. Tumekuwa na mkurugenzi mkuu wa idara ya uinjilisti ndugu yetu Sipia Mwaipopo. Ametubariki sana kama mwakilishi wa makao makuu. Lakini pia katibu ndugu yetu Gabriel Mara amekuwa baraka sana, ametuhimiza sana kwa habari ya upandaji wa makanisa, na jumla ya makanisa 60 yameahidiwa kwa kwamba wachungaji wameahidi jumla ya makanisa 60 kuyapanda kuanzia sasa mpaka tutakapokutana katika baraza lingine tena. Hayo ni machache katika yale ambayo tumeona yamefanyika kuwa ya baraka sana katika kipindi hiki cha baraza hili la mwaka 2023. Asante.
Pengine sasa ni nini wito wako kwa wajumbe ama wachungaji wa jimbo lako?
Wito wangu mkubwa kwa wachungaji na wajumbe wa baraza hili ambao tumekaa leo ni kwenda kusimamia yale yote ambayo tumekubaliana, yale ambayo tumeazimia. Na kwa kweli maazimio makubwa kwenye jimbo hili yamekuwa ni matatu. Azimio kubwa la kwanza ni kukamilisha ujenzi wa chuo cha kupanda makanisa pale Misungwi ambayo ndiyo makao makuu yetu. Na azimio la pili imekuwa ni kwenda kuhakikisha kwamba tunatekeleza ile ajenda Ya hati miliki na mali za kanisa. Kila mchungaji ahakikishe kwamba anawasilisha ile hati ya kiwanja chake, lakini anawasilisha mali alizonazo, mali za kanisa zijulikane kwa ajili ya usalama wa kanisa lake mwenyewe. Lakini azimio la tatu ambalo tumekuwa nalo ni la upandaji wa makanisa.